Sehemu yako ya kwamba mimi pasipo huyu nayemuona hapa kuna kiwango ambacho siwezi nikasonga kabisa. Haleluya.
Amina.
Yaani kuna mahali ambapo siwezi nikasonga na muhitaji, nahitaji ushirika wake. Yaani nahitaji tusaidiane. Ukianza kumuona hivi wala hutakaa ukamdharau. Yaani yeyote haijalishi awe na hudumu awe asiwe na hudumu, yaani yeye ni kiungo katika mwili wa Kristo. Maana hata mwili wote ukajitenga ukasema mguu hatukutaki, ule mguu, yani ule mwili hauwezi ukajivunia kwa sababu ule mwili ni mdhaifu, yani ni mlemavu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani wakati wote unatenga mtu fulani, unatenga kiungo chako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unajua tukitambuana katika umoja tulionao katika Roho Mtakatifu, yaani kuna mambo mengine kabisa hayatakuwepo. Ndio maana Paulo ana address ile kanisa la Korintho. Maana kwao kuna fitina, kwao kuna usuda, kwao kuna masengenyo. Yaani hawatambui ya kwamba wao ni kitu kimoja. Yaani sijui mkono unakaaje unaanza kusengenya kwamba mguu unakaa hivi na hivi. Kwa njia nyingine ule mkono unajisengenya mwenyewe, unataja madhaifu yake. Maana udhaifu ulio kwa mguu ndio udhaifu wa mkono. Haleluya.
Amina.
Yaani kiungo kimoja kikiwa dhaifu ni udhaifu wa mwili mzima. Haleluya.
Amina.
Yaani hutokaa ukamsengenya mwenzako, ukamfitini mwenzako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua ni kiungo chako. Yaani yeye ni sehemu yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kwa mfano tu ni kama kwenye ndoa, ya kwamba kuna mume na kuna mke, hao wawili ni mwili mmoja. Kwa hiyo inashangaza wakati mwanaume anaenda anakaa katika kikundi cha wanaume wenzake, anaanza kusema mke wangu ako hivi, ako hivi, yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi. Yaani unakuwa kwa njia nyingine unajidhalilisha mbele ya wanaume wenzako kabisa, unajidhalilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani unakuwa unadhalilisha mwili wako we mwenyewe unajidhalilisha. Haleluya.
Amina.
Yaani naongea hivi ili ujue kwamba Kristo ni suluhisho na ametufanya pia si kuwa Kristo. Kwa hiyo kila mahali ambapo tuko ametuweka kama suluhisho, hajatuweka kuwa kama yani tuna fitina, yani tunachochea matatizo. Hapana, hatuko pale kuchochea matatizo, tuko pale kuwa kama suluhisho kwa matatizo. Wewe ni suluhisho kwa matatizo. Yaani hata kama ni kwa nyumba yako, wewe kama mwanaume, kuliko kwenda kusema ya kwamba mke wangu hajui kupika, hajui kufanya usafi, kaa chini, ni mke wako, mfundishe, ongea na yeye. Haleluya.
Amina.
Yaani kama mwili wako pale ambapo ni mdhaifu unafanya nini? Unamsaidia. Ndio maana tulisoma kile kipengele kimoja cha Petero. Anasema kaeni na wanawake wenu kwa nini? Kwa akili. Yaani si kwa akili ya kwamba wanawake wako na akili mingi kuliko wanaume, hapana. Unakaa nao kwa ufahamu, kuelewa udhaifu wao. Maana ukielewa udhaifu wao utamsaidia katika ule udhaifu. Haleluya. Maana Kristo ni kuhani, ni kuhani mkuu anayechukuliana nasi katika madhaifu yetu yote. Kwa njia nyingine bado yeye ni mume wetu. Kwa hiyo sisi kama wake wetu, yani kama wake wake, anachukuliana nasi katika madhaifu yetu yote. Kwa hiyo hayuko pale kudhalilisha mke wake au kiungo chake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hayuko pale kabisa kudhalilisha, bali yuko pale kuimarisha. Yuko pale kuimarisha, kukufundisha. Maandiko yanasema ya kwamba neema inafanya nini? Inatufundisha kukataa ubaya. Inatufundisha kukataa namna ya kidunia. Inakataa kutufundisha kila namna, yani inatufundisha kukataa kila namna ya uovu. Hapo mbele inasema ya kwamba inatufundisha utakatifu. Inatufundisha mwendo wa utauwa.
Ha? Yaani hii ndio inafaa iwe responsibility yako kama mwanaume. Yaani wewe kama ni mwanaume kichwa chako ni Kristo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukitaka kujua namna ya kuhandle nyumba yako, yaani iga Kristo ana handle vipi kanisa lake. Haleluya.
Amina.
Kristo ana handle vipi kanisa lake? Kwa namna gani Kristo ana handle kanisa lake? Yaani kwa upole wote, kwa unyenyekevu, kwa usemesho. Yaani maana saa zingine Kristo ni wa ajabu. Haleluya.
Amina.
Yaani hata baada ya kukuja kukufa na kufufuka hakumpi sababu kabisa ya kwamba akutawale kwa kiburi. Yaani akutawale kana kwamba anakunyima pena, sijui kama unaelewa. Yaani anakutawala kwa utawala ambao unaitwa utawala upi? Kuna utawala wa kidemokrasia na kuna utawala mwingine ambao hauna huruma kabisa, Hiyo dictatorship. Yaani anakutawala kama dikteta? Hapana. Yaani Kristo anafanya mawasiliano kila wakati, yuko pale kuzungumza, kutafuta suluhisho nawe. Haleluya. Kukusaidia kufika pale ambapo panastahili uwepo. Ndio maana yule ambaye baada ya kufundishwa neema anaona ya kwamba anafaa kufanya dhambi zaidi kwa sababu amefanya nini? Amepata neema. Anasema afanye dhambi ili neema ifanye nini? Izidi kuwa nyingi zaidi. Huyo mtu anafaa afundishwe. Haleluya. Anafaa asemeshwe kutoka kwa Kristo, asemeshwe, afundishwe. Haleluya.
Amina.
Maandiko haikuwahi kumkemea mtu yeyote ambaye yuko tayari kujifunza. Maandiko kila wakati namkemea yule ambaye anafundishwa ila anakuwa ni yaani hataki kufanya kutenda kile ambacho kinasemwa. Ukimwangalia Yakobo anateta na kanisa lake, ile kanisa ambalo amekabidhiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Amesema nao, amezungumza nao, ila wamekuwa too much. Yaani wamepitiliza. Wamechukulia neema imekuwa kana kwamba ni for granted. Haleluya.
Amina.
Asikia mtumishi mmoja wa neema anasema ya kwamba watu wamechukulia neema so bad kiasi kwamba wanaanza kutoa envelopes bila sadaka, wanatupa kwa kikapu. Haleluya. Yaani alikashifu kile kitendo, maana kabisa si kitendo sawa. Yaani wewe na akili yako timamu unachukua bahasha, unapaka mate vizuri, unafunga bila kuweka kitu ndani, alafu unaenda unatupa kwa kikapu. Yaani hata kama ni neema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani usichukulie neema for granted kabisa. Neema iko pale kukufundisha wewe uwe mwanafunzi. Mwanafunzi huwa hawi na kiburi. Mwanafunzi kila wakati anatafuta kujua. Ndio maana wanafunzi walipotumwa waliambiwa nendeni mkawafanye mataifa wawe nini? Wanafunzi wangu. Kila wakati uko tayari kusikia na uko tayari kufanya kile ambacho umefanya nini? Umesikia. Yaani hiyo ndio kazi ya mwanafunzi. Mwanafunzi kabisa hawezi akafundisha mwalimu wake. Ndio maana hata ukafanya nini, hautakaa siku yoyote ukaitwa mwalimu. Wewe ni mwanafunzi, ila utakabidhiwa huduma ya kufanya nini? Ya kufundisha wengine. Ila kufundisha kwako kama mwalimu hakukufanyia kwamba ati wewe ni mwalimu kila kitu kinatoka kwako. Hapana, pia wewe ni mwanafunzi, lakini kwa sababu una roho ya ualimu umefanyika kuwa nini? Mwalimu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
The same way yule ambaye ako na roho ya uinjilisti ni nani? Mwinjilisti. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo neema si kitu kabisa cha kuchukulia mzaha. Ndio maana utapata mitume kuna matendo mengine wanakemea. Haleluya.
Yaani hawakemei matendo kwa sababu matendo inafaa kukemewa kanisani. Hapana, wanakemea matendo kwa sababu watu wamechukulia neema for granted. Yaani umechukulia neema, neema imekuja ya kwamba watu wafanye maovu zaidi. Ndio maana unaona Paulo anamwandikia Tito, anamwambia wakumbushe watu wako siku zote kutenda mema, kwa maana matendo mema yafaa zaidi kwa ajili ya kina nani? Wanadamu, si kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya wanadamu. Haleluya.
Amina.
Mungu anakuhesabia haki na mwanadamu kule nje anakuhesabia haki pasipo matendo.
Ah.
Eh?
Ah.
Hakuhesabii haki pasipo matendo. Haleluya.
Amina.
Yaani hata kama kukosea kuko, tafuta, yani jifundishe. Practice. Maandiko yanatumia jina practice. Practice doing good. Yaani ijasema it is a must you do good. Lakini wewe ni mwanafunzi, kwa hiyo practice.
Tembea, tembea katika asili yako yani.
Alafu yeah, unajifundisha kile ambacho kiko ndani yako. Yaani una practice, kupractice juu kwa Kiswahili ndio kufanya vipi, lakini adhabu naelewa Practice. Alafu mzungu akaleta msemo mwingine mzuri sana, akasema ya kwamba practice makes perfect.
Zoezi.
Ya mazoezi. Yaani unajizoeza kwa kile ambacho uko nacho. Mimi ni mtakatifu. Yaani sijizoezi kile ambacho sina. Nikijizoeza kile ambacho sina ninakuwa kana kwamba hypocrite. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
I think pia hawa ndio wanafiki ambao pia Kristo anazungumzia ndani yake ya kwamba hataki unafiki. Kwa sababu gani? Unafanya kile ambacho si wewe. Unatembea katika namna ambayo si yako kabisa. Haleluya.
Amina.
Kwa sisi kama mwili wa Kristo, yaani tunafaa tumfunue, yaani sisi ni mwili wa Kristo. Kuna mahali anasema tuhakikishe ya kwamba jina la Mungu halijafanya nini? Ama jina la Kristo halijatukanwa. Kwa hiyo tunahakikisha vipi ya kwamba jina la Kristo halijatukanwa? Yaani tunajaribu, tunajitahidi kila wakati katika matendo yetu, mwendo wetu kule nje uwe ni mwendo wa utauwa, uwe ni mwendo wa utakatifu, uwe ni mwendo ambao unamfunua Kristo, mwendo ambao unaweza ukavuta mtu kutoka kule nje aje akapate kumwamini Kristo, si kwa sababu amehubiriwa, si kwa sababu ametangaziwa ya kwamba Kristo amekufa au amefufuka, bali anakuja anataka kuokoka. Kwa sababu gani? Yaani ameona mwendo ulionao, yaani mwendo ambao kweli unamvutia yeye. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kabisa, maana sijui itakuwa vipi unatenga kiungo chako muamini mwenzako, yaani sehemu yako, afu unamkumbatia yule ambaye si muamini kabisa. Wewe ni mnafiki. Haleluya.
Amina.
Wewe ni mnafiki, wanafiki ambao wanatajwa katika maandiko, wewe ni mmoja wao. Ila tambua ya kwamba hiyo si asili yako. Wewe ni mtakatifu, yaani wewe ni upendo, upendo haubagui, upendo hauna upendeleo kabisa, upendo unapenda watu wote. Haleluya.
Amina.
Soma hiyo 13.
Tuko Wakorintho 12 tunaenda 13. Tulianzia 12, so tunaenda 13.
Tuko hebu soma 14.
14 sasa. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Haleluya.
Amina.
Kuna mahali I think ni Petro anazungumzia kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Haleluya.
Amina.
Nimekuwa nikisoma kitabu fulani leo asubuhi, kimeandikwa na mtu ambaye anaitwa Clement. I think kama umesoma Matendo ya Mitume, kama umepitia kule, kuna mtu anaitwa Clement. I think umemsoma. Sasa kuna waraka wake ameandika. Alikuwa ameandikia Wakorintho. Sasa Wakorintho, unaelewa, ni watu ambao Walikuwa ni watu wa matendo yao, yaani ni watu walihitaji kufundishwa zaidi, walihitaji ya kwamba wakae na wao kwa muda zaidi, waelewe Kristo, wamtambue Kristo. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anazungumza nao, amezungumza mengi kuhusu matendo yao, jinsi wanavyofanya. Kuna mengi amezungumza huko, ila pia naye akakuja akazungumza ya kwamba upendo usitiri nini? Usitiri wingi wa dhambi. Maana huko wa Korintho walikuwa wanaanikana waziwazi. Korintho huko wanafichwa. Yaani si akufichi kwa sababu yeye ni mtakatifu akoseangi, hapana. Anakosea pia yeye, lakini kabisa hana ile conscience, hana ile dhamiri ya kukusitiri wewe. Walikuwa wanafunuana, wanaanikana. Ndio maana hata katika masuala ya ndoa Paulo alikumbana na changamoto kueleza wa Korintho, maana walikuwa wanafunuana. Mwanamke anafunua mume wake na mume wake anaenda anafunua uchi wa mwanamke, yaani jinsi madhaifu yake yote wanafunuana. Baada ya kufunuana, yaani hakuna yule ambaye anajitokeza kufunika. Wote sasa vikao vinakuwa, kunakuwa na kufitini, kunakuwa na kusengenya, kunakuwa na yaani kusema kila aina ya ubaya kuhusu yule mtu ambaye amesemwa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anazungumza nao, anawaambia hapana, upendo unasitiri, unafunika wingi wa makosa. Ya kwamba ndugu yangu ndio amekosea, ila unafanya nini? Unachukua ile mzigo, yani unachukua ule uchi wake, unamvika. Haleluya.
Amina.
Unamvika, yani hata mtu yeyote akatokea kule nje akitaka kujua nini kilifanyika, unamfunika. Haleluya.
Amina.
Aheri lawama nikujie mimi ambaye sikufanya, lakini yeye aliyefanya amefunikwa, amesitirika. Ndio maana Yohana anasema umpende ndugu yako kiasi cha kutoa uhai wako kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Azungumzii uhai tu peke yake. Yaani uwe tayari kufanya chochote ya kwamba mwenzako ni sehemu yako. Yaani usione ugumu kabisa, maana ni mwili wako. Yaani ukitembea na ufahamu hutaona ugumu kabisa. Ni sehemu yako. Yaani yeye ni sehemu yangu. Vile ambavyo huwezi ukataka mtu yoyote aje aukate mguu wako, hivyo hivyo ndivyo ambavyo unafaa uwe radhi ya kwamba mtu yoyote kiungo changu kisifanye nini? Kisidhalilike, kisikatike. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani upendo kwa sababu gani? Maana tumemiminiwa upendo. TKU nasema ya kwamba tumemwagiwa. Unajua kumwaga, nikuja nikwambie mwaga maji. Yaani hutakuwa na kipimo. Chukua kama ni ndoo unafanya nini? Unamwaga. Hivyo ndivyo Yesu amefanya upendo. Hajataka kujua itaanguka kwako kiasi gani, lakini amekumiminia upendo kwa njia ya Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo upendo ni asili yetu. Yaani si jambo ngumu kufanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nadhihirisha pendo. Yaani simfuniki kabisa ili nipokee chochote, nipokee thawabu yoyote. Hapana, ni sehemu yangu, ni mwili wangu. Sihitaji thawabu yoyote kufunika mwili wangu. Sihitaji mshahara wowote kufunika yeye ambaye ni sehemu yangu kabisa. Hapana. Yaani sihitaji kabisa msaada. Yaani mtu aje anipongeze kwa sababu amefunika mwili wangu. Hapana. Simfuniki ili nipokee upongezi. Simfuniki kabisa ili nipokee chochote kutoka nje, bali namfunika kwa sababu ninacho ndani yangu. Ninao uwezo wa kumfunika. Ninao uwezo wa kumfunika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana unapomtenga yule mtu haukui kabisa umemfanyia suluhisho chochote. Unapokuwa umemwanika kabisa hakuna suluhisho. Yaani unakuwa umeondoka katika namna ambavyo umeumbwa uwe. Umeumbwa uwe suluhisho kwa watu. Umezaliwa na Mungu ili uwe suluhisho kwa watu. Haijalishi ni muamini au si muamini, umeumbwa ili uwe suluhisho.
Yaani katika mazingira tata yote ukahusika ndani, wewe ni suluhisho. Wewe ni suluhisho pale. Haleluya. Lakini yani watu ambao tumempokea Kristo tunakaa kana kwamba sisi ndio matatizo yenyewe. Haleluya. Yaani tusitembee katika elimu, tusitembee katika angle ya kwamba sisi ndio matatizo, hapana. Tembee katika angle ya kwamba sisi ndio suluhisho. Mimi ni suluhisho. Mtu fulani amedhalilika, ameaibika, mimi ni suluhisho kwa huyo mtu. Haleluya. Wapo wengi yaani kuna kesi mingi ya kwamba mtu ameenda amejinyonga kwa sababu kanisani wamemkataa, yaani kwa sababu kabisa. Wengine wamerudi duniani kwa sababu alipokosea hivi kidogo kanisa likamtenga, kanisa likamwacha upweke, akakaa peke yake, yaani akawa anarudi nyuma. Wengine wanakuwa na sababu ya kujinyonga, ya kujiangamiza, ya kutoa uhai wao. Kwa sababu gani? Kanisa. Hakuna yule ambaye alikuwa radhi kufunika kiungo chake. Haleluya. Yaani kiungo chake kisidhalilike, kisiaibike. Maana upendo unafunika kabisa. Upendo huwezi ukaacha ya kwamba kitu fulani kikadhalilika. Upendo unafunika. Nikiwa na upendo nitakuwa nafunika. Hata kama jambo fulani limetokea, sitakuwa na sababu yoyote ya kutangaza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Utaniambia lakini Paulo alifika mahali akatangaza. Hapana. Paulo alikuwa amefika mwisho. Ule mtu ambaye Paulo anaenda kumtangaza waziwazi, hata yule ambaye Yohana anamtangaza waziwazi. Yohana hawezi kuwa anazungumzia upendo vifungu vitano vyote anazungumzia upendo, alafu aje katika kifungu kimoja aje amwaibishe mtu. Hapana, kuna sababu ilimsukuma. Yule mtu alikuwa too much. Mgeni anakuja, wanaalika wageni, wako njiani, anawafukuza. Wanakaa naye, wanamuongelesha, si mara moja, si mara mbili. Yaani anakuwa amepitiliza kabisa. Anafukuza watu katika ufalme wa Mungu. Kwa akafika mahali akasema this is too much. Kwa hiyo mwambieni huyo mtu akaribishi wageni, afanye mambo hivi. Na yule mwingine anatajwa waziwazi na Paulo, pia amekuwa too much. Yaani amepitiliza watu, yaani Paulo amemrehemu kwa muda. Ameonyesha fadhili zake kwa huyo mtu kwa muda, ila huyu mtu habadiliki. Ana kiburi. Haleluya. Hataki kushusha kile kiburi ili aanze kujifunza kutenda mema. Anashikilia yaliyo maovu, anashikilia kile ambacho si cha kwake. Kwa hiyo anatangazwa, na kutangazwa kwake si ili kwamba adhalilike, ili kwamba arekebike. Kila kitu ambacho kinafanywa katika maandiko, angalia motive ya kile kitu kufanywa, yaani sababu ya kile kitu kufanywa. Haleluya. Ana pia kufanya maandiko kwa sababu ambayo maandiko haikufanya. Yaani unakuwa kabisa umepotosha neno, unakuwa kabisa umepinda neno la Kristo. Yaani tu unaenda kudhalilisha mtu kwa sababu hiyo siku labda hiyo siku ulienda ukasoma ukapata, ukaenda ukaangukia hicho kipengele cha Paulo akienda kuaibisha mtu. Alafu wewe kwa sababu ulisoma hicho kipengele usiku, nasema leo kwanza nimeona mtu fulani. Alafu bahati mzuri kesho ukapata nafasi ya kusimama, alafu unaenda unamdhalilisha. Kwa sababu jana ulisoma, hiyo sio sababu. Paulo si kwa sababu alisikia ndio maana anaenda kumwaibisha, hapana. Na lengo lake kabisa alikuwa kumwaibisha. Alitaka ule mtu arekebike, alitaka ule mtu abadilike, aanze kufanania mwendo wake wa utauwa. Haleluya. Huko pale tushikiliane mkono, tushikane. Haleluya. Unamshika mwenzako.
Maana wakati mwingine kanisa linaacha mwenzao nyuma, kuna yule mwenzao amejikwaa, ila hakuna yule ambaye anakuja kumshika mkono, wote wanasonga mbele. Eti safari ya mbinguni kila mtu na mzigo wake. Hapana. Mizigo yetu Kristo alichukua. Pia nasi tuwe radhi kuchukua mizigo ya watu wengine. Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema tufuate, tumwige Kristo. Angalia Kristo alifanya nini. Usiangalie tu kwa sababu alitembea juu ya maji alafu unataka kutembea juu ya maji. Yaani hizi vitu kabisa havina msingi. Fanya kile ambacho Kristo alifanya kilikuwa na msingi kwa kanisa. Eti unafanya miujiza, unatoa pepo kwa sababu Kristo alitoa. Maandiko yanasema tufanye, yani tufuate hatua za nani? Za Kristo. Eti unaanza kutoa pepo, unaanza kufanya nini? Hapana. Sema usitoe, toa kabisa. Ila kuna vitu vya msingi Kristo alifanya. Kristo alichukua mizigo ya watu. Kwa Kristo watu walipata suluhisho, walipata pumziko, walipata raha nafsini mwao. Ndio sema iwe kwetu. Haleluya.
Amina.
Iwe kwetu, watu wanapata raha nafsini mwao kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa naangalia kipindi kimoja, nikawa naona mtu mmoja alipendwa na ile jamii. Alipendwa na ile jamii. Kwa sababu alikuwa ni shujaa wa ile jamii. Mtu yote akileta ukorofi, yani amesimama kama shujaa kutetea ile jamii. Hasa ikafika mahali kwa sababu anasimama kama shujaa, maadui wakakuwa wengi. Kwa hiyo vifo vikaanza ingawaje wakufi wengi, lakini kuna wale wanakufa kwa sababu amesimama kama nini? Kama shujaa. Maadui wanakuja wanaua mtu fulani wakitaka ule mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kafika mahali ule mtu akafukuzwa. In fact, nyanya yake akamfukuza, akamwambia watu wameanza kukufa wengi kwa ajili yako. Hata kama wewe ni shujaa sikatai, lakini watu wanakufa wengi kwa ajili yako. Yaani ule mtu alipokuwa akiondoka katika kile kijiji, watu wanalia machozi, watu wanasononeka kwa sababu ya huyu mtu mmoja aliyesimama kama shujaa. Alisimama kuwa suluhisho kwa watu wa kile kijiji. Mtu ana shida, anaenda kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kuna ule mwingine anasikia kana kwamba tu yuko sawa, ila akikaa tu karibu na yeye anasikia amepata, yani anafeel ile anapata raha katika nafsi yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kabisa. Yaani tu practice, tujizoeze kuwa suluhisho kwa watu. Si kwamba mtu fulani anasema leo nimekuwa kwa nani, kwanza ni mtaifa, leo nimekuwa kwa nani, unajua amefanya aje, alikuwa anaongelea nani hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Yaani mambo mengine kama ya tujiepushe kabisa. Haleluya.
Amina.
Yaani kabisa angalau tujizoeze, maana ni kitu kiko ndani yetu, tunajizoeza. Maongezi mengine si lazima tuyaongee. Ikikulazimu kuchukua maji na kuweka kwa mdomo ili unyamaze, chukua weka kwa mdomo. Maana unajua kile ambacho unatafuta, unajua kile ambacho unataka. Wanaweza kosa wasikuelewe, lakini hiyo si shida. Wewe unajua kile ambacho unataka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tusiwe na sababu yoyote ya kuhukumiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hata kama itafika mahali leo utajikwaa, watu wakaongea, lakini next time wakikuona wasema huyu mtu amebadilika, huyu mtu amechange. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani usiruhusu ya kwamba kuongea kwao kule walikosema ya kwamba huyu mtu ni mbaya kuwe kwa mwisho. Hapana. You can still change it. Unaweza change yale maongezi yawe ya kwamba huyu mtu amebadilika. Na mimi nimeona ya kwamba kweli amebadilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani yanawezekana, haya mambo yanawezekana. Si ni mwili wa Kristo, sisi ni sehemu ya Kristo. Hapo Kristo ni kichwa chetu. Haleluya.
Amina.
Nizungumzie kitu hapa kidogo, alafu Naweza malizia hapo. Kuna mahali maandiko inazungumzia katika Ufunuo ya kwamba wale waliokatwa kichwa, utaenda kusoma. Alafu utabakia na swali moja, kwa nini nazungumzia waliokatwa kichwa peke yao? Ni kama wote walikufa kwa kukatwa kichwa? Hapana. Lakini nazungumzia kwa kukatwa kichwa. Pia kwamba hii ni lugha ya picha. Kuna kitu mnenaji alikuwa anakiongea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wote ambao tuko ndani ya Kristo, sisi tumekatwa vichwa. Tumekatwa vichwa. Alikuwa azungumzia mambo ya rohoni, azungumzie mambo ya mwilini. Yaani sisi tumekatwa vichwa. Sisi ni miili tu, kichwa chetu ni Kristo. Haleluya.
Amina.
Nadhani unapata hiyo picha. Wewe ni mwili wa Kristo, ila Kristo ni kichwa chako. Kichwa chako kilikatwa. Yaani wewe kichwa chako kilikatwa, kiliondolewa, ukapatiwa kichwa kingine kipya kinaitwa Kristo. Kichwa chako ni Kristo. Kwa mimi ni mwili. Kila wakati nikitaka kufanya kitu, najua mkono hauwezi ukafanya kitu mpaka kikiwa kimetoka wapi? Kwa kichwa. Kichwa chetu, yaani vichwa vyetu vilikuwa ni vichwa vibovu, vichwa ambavyo vilikuwa vimejaa mambo maovu. Kwa hiyo vikakatwa, tukatundikwa vichwa vipya. Tumepewa kichwa kinaitwa Kristo. Kwa hiyo kufikiri kwetu, saa zingine unajilazimisha kuwa yule mtu ambaye si wewe. Ndio maana ukakaa ukaanza tu kufikiri mambo mazuri, yaani utapata yana flow peke yake, lakini mambo maovu unapata una struggle kufikiria, maana si ya kwako. Unaanza kuiga vya wengine, lakini tu ukikaa ya kwako uanze kufikiri tu mambo mazuri. Kuna mahali nimekuwa nikisoma leo, anaambia Wakorintho ya kwamba wafikiri vizuri. Alikuwa anawazungumzia wafikiri vizuri, yaani fikra zao zisikuwe fikra mbovu, si kwa sababu ya Mungu tu, bali kwa sababu pia wanadamu. Maanake nikifikiri vizuri, kufikiri kwangu kukiwa sawa, hata yule mtu ambaye ako na matatizo, yule ambaye ni msengenyaji akikuja kwangu, kufikiri kwangu na kwake ni tofauti. Ataongea masengenyo, ile nitaongea Kristo. Yaani utapata hatuelewani kabisa. Either asalimu kwako au afanye nini? Ajipe shughuli. Maana wewe ni Kristo, kichwa chako ni Kristo, kimejaa Kristo. Kila wakati unafikiri Kristo. Yaani hakuna kufikiri kuzuri zaidi ya kumfikiri Kristo. Alivyotukomboa, alivyotuweka huru, yaani yale yote aliyotufanyia. Yaani kila kitu unachokumbana nacho maishani, Kristo alikumbana nacho. Kwa hiyo ni kukaa, kutafuta maarifa sahihi, kutafuta kufikiri kuliko sawa. Kristo alipofika hapa alifanya nini? Alitenda nini? Kwa hiyo unakaa katika ile position unafikiri Kristo. Haleluya.
Amina.
Yaani kila wakati umejaa tu Kristo, umejaa Christ. Unajua ukifikiri Kristo zaidi utaongea Kristo zaidi, utaongea Christ zaidi. Na itafika to an extent utatenda Kristo zaidi. Ila ukifikiri mambo ya dunia sana, utaanza kuyaongea sana, na ukiongea sana utayatenda sana. Haleluya.
Amina.
Ila nikimfikiri Kristo zaidi nitamuongea, maana the more namfikiri, yale mawazo yanatiririka, yanaingia moyoni. Yaani yakiingia moyoni yanajaa. Haleluya. Yaani nakuwa nimejaa tu na mawazo moyoni kuhusu Kristo. Kwa hiyo nikipatana na mtu anaongea, yaani nawashwa tu, yaani kile ambacho kinanitoka ni Kristo. Jinsi unavyotokwa Kristo, polepole unajikuta unafanya nini? Unamtenda Kristo. Haleluya.
Amina.
Kwa sisi ni mwili mmoja, tutendeane kama mwili mmoja.
Yaani uwe radhi kumshika mwenzako mkono, uwe radhi kumsemesha mwenzako, kuzungumza na mwenzako kuhusu Kristo, kutiana moyo. Yeah? Mitume wanasema farijianeni nyinyi kwa nyinyi, himizaneni kwa neno la Kristo. Yaani muwe kitu kimoja. Yeah? Alafu kuna mahali anazungumza anasema iweni na nia moja. Kwa sababu gani? Nyinyi ni wamoja. Yaani muwe na nia moja, msiwe na nia tofauti. Mahali pengine kwa Wagalatia anazungumza mkikulana, mkiumana na kukulana mtafanya nini? Mtaangamizana. Yaani mtauana wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama unajua mambo ya rohoni kabisa yako tofauti na mambo ya mwilini. Vile ambavyo nimemea hivi haitatokea kwamba nirudi niwe mtoto mchanga. Ila katika mambo ya roho yanawezekana. Umekuwa umefika mahali ni mtu mkubwa, ila ufahamu wako mengi yanakupotea. Unajua unakuwa mtu mzima kwa sababu unafahamu mengi. Ila unakaa unatoka katika ule ufahamu, unajirudisha chini, unarudi kuwa mtoto mchanga. Haleluya.
Amina.
Maana yule ambaye hayuko radhi kumfunika mwenzake ni mtoto. Maana ni tabia ya watoto. Watoto wako pale, mwenzao akijikunia, wako pale tayari kumcheka, akijikojolea wako tayari kumcheka. Lakini sisi ni watu wazima. Mtu mzima akiona vile, anaenda anachukua mtoto anafanya nini? Anambadilisha. Sisi ni watu wazima. We are grown ups. Kwa hiyo tunafanya kama watu wazima. Tunafanya kama watu ambao wamekomaa. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo ni upendo. Kila wakati waza pendo. Haleluya. Yaani waza pendo. Anza kujizoeza kufanya upendo. Fikiri upendo sana, upendo wa Kristo. Ujizoeze zaidi kutenda upendo. Hakuna mtu ambaye alianza kwa wokovu akiwa perfect. Haleluya.
Amina.
Matendo mema yana faida sana kwako binafsi. Yaani kama unataka kujiumiza, kama unataka kuhakikisha ya kwamba umejeruhiwa ukajeruhika, kosa upendo. Yaani fanya yale mengine ambayo yanapinga upendo kabisa. Utajeruhika katika maisha haya, hutafanikiwa. Haleluya. Hutafanikiwa. Yaani the more unadhihirisha pendo, the more unadhihirisha pendo. Hata unaweza kuwa mahali tu unafanya tu mapendo tu, yani wewe umejaa tu na upendo, unafanya tu upendo, si kwa sababu uko nacho, ila kwa sababu ni pendo. Kuna kanisa fulani sijui limetajwa hapa kwa Wakorintho, linapatiwa pongezi, si kwamba wanavyo, hawana kabisa, ni maskini, ila wako radhi kutoa kile kidogo alichonacho. Haleluya. Kile kidogo ambacho wako nacho. Yaani hawako wanatoa kwa sababu wako navyo. Na in fact maandiko yanasema ya kwamba walihesabiwa kuwa matajiri kwa sababu walikuwa wanatoa. Haleluya. Yaani wewe si tajiri kama utoi, hata kama uko, yaani utajiri si wewe kuwa navyo. Ati niko na milioni kwa mabanki, niko na mabilioni, huo si utajiri. Utajiri ni wewe kutoa. Wewe ni milionea kwa sababu unakuwa umeguza watu mamilioni. Unakuwa umesaidia watu mamilioni. Mioyo ya watu mamilioni imeguzwa. Unahesabika kuwa milionea. Uko na kila haki ya kusema wewe ni milionea. Haleluya.
Amina.
Wewe si milionea kwa sababu uko na milioni kwa banki. In fact kama uko navyo na yuko radhi kusaidiana, wewe ni maskini. Eh? Wewe ni maskini. Ukisoma tu pale, sijui ni Wakorintho wa kwanza 8 ama Ni Wakorintho wa pili 8. Nasema walihesabiwa utajiri. Walihesabiwa kuwa matajiri. Sioni, ningeiona tungesoma. Anaongea kitu huko. Aha, ndio huu. Wakorintho wa pili 8. Nisome mstari wa mwisho peke yake. Nasema tena, ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. In fact watu kwa majaribu wanajaribiwa kwa dhiki nyingi. Anasema wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Anasema wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri. Haleluya. Umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezewa utajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukarimu wao. Haleluya.
Amina.
Tuwe wakarimu. Haleluya.
Amina.
Tuwe wakarimu zaidi. Najua yaani haya ni mambo tu tuko nayo. Itakupendeza zaidi ukijipata ya kwamba unatenda kama Kristo. Yaani mimi sijui kama saa zingine inakuuma ama unasikia tu sawa wakati unajikuta ya kwamba hautendi kama Kristo. Unapata ndio nimekosea, lakini uko na conscience ipi? Nifanye tena au nijizoeze zaidi angalau nifike katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo? Maana hapo ndipo ambapo tunalenga. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe kama ulengi huko, yaani wewe ni mteule, umeokolewa kabisa, uko na uzima kabisa, lakini unalenga mauti. Haleluya.
Amina.
Lengo letu lisikuwe mauti, liwe ni uzima kila wakati. Umebarikiwa sana.
Amina.
Karibu.